Ninazo sababu kede wa kede za kumshukuru Mungu kwa kunipa uhai mpaka siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 11 2017. Tarehe kama ya leo 2015 tulimwapisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya hapo sisi makada wa CCM tulitembea nchi nzima kuinadi ilani ya CCM na kuwaaminisha Watanzania kwamba tumchague mgombea wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anazo sifa na anakwenda kuyafanya yale ambayo tumekubaliana akayafanye kwenye ilani ya CCM. Leo hii Watanzania wote tunashuhudia rais wetu amefanya vitu vingi ndani ya miaka miwili. Reli ya kisasa tunayo, reli ya zamani inafufuliwa, shuleni watoto wanakwenda wanasoma bure. Tunaona vyuo vikuu sasa hizi migomo imekwisha kwa sababu wanapata mikopo yao kwa wakati. Tunaona mambo mengi anafanya makubwa sana ambao sisi kama Watanzania tunazo sababu kede wa kede za kumshukuru rais wetu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini tumtie moyo rais wetu na tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuifanya kazi yake kwa hekima na busara, na uhai aendelee kuwa nao na afya njema ambayo itamfikisha ndani ya miaka mitatu ambayo imebakia kwa ajili ya kumalizia awamu yake ya miaka mitano. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe tena tuzidi kusali sana kumwombea rais wetu, tuzidi kuyafanya yale ambayo tunaona na mazuri ambayo yanakwenda kulijenga taifa letu kama Watanzania. Lakini niwakumbushe Watanzania wenzangu na viongozi ambao mmepewa dhamana, tuwe watu ambao tunamsaidia rais kwa nafasi zetu ambazo tumepewa. Kila mtu kwa nafasi yake akaifanye kazi yake kwa ufasaha zaidi ili kulisaidia taifa letu liweze kusonga mbele. Tuna rais wetu amekuja na sera ya viwanda, sera ya viwanda inakwenda, rais wetu amezindua viwanda vingi. Basi Watanzania niwaombe sana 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 tuzidi kumwombea rais wetu. Ndani ya miaka miwili ametuaminisha Watanzania. Tusiumbishwe na watu ambao hawataki maendeleo kwenye taifa letu. Tusiumbishwe na watu ambao hawana nia thabiti ya kuona rais wetu anafanya vitu vizuri zaidi. Tunao watu ambao wanazo itikadi za kisiasa ambao lengo lao ni kutaka kumuona rais anafeli ili wao waonekane wana credit zaidi. Watanzania wenzangu, nawaomba sana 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 sana, rais wetu ni mtu sahihi, rais wetu ni kiongozi bora, tuzidi kumwombea na tuzidi kuifanya kazi yake na kumsaidia aende akalifanye taifa letu kuwa taifa bora zaidi na bora katika dunia hii, sio Afrika tu, katika dunia nzima. Taifa letu tunaamini linaweza likawa taifa bora sana sana la mfano katika ulimwengu tunaoishi. Nawashukuru sana na nawapenda sana. Hapa kazi tu. Hongera rais kwa kutimiza miaka miwili. Watanzania tunayo imani na wewe. Hapa kazi tu.